Baadaye akawa amefanya nini, amesoma. Ina maana hili tatizo limetokea lini? Nikamwambia hilo ndio kae unajiuliza wewe mwenyewe. Akawapigia. Baada ya kuwapigia akawauliza. Baadaye yule mama akasemaje? Sasa hivi yule afande baada ya wewe kumtukana na kumwambia hayo maneno akawa amefanya nini? Akawa ametuachia, ila mwanao kapigwa sana na kaumia sana, amepigwa ameumia. Nikamwambia hebu naomba simu wewe, kama vile naona mnaweka mapozi kwenye simu. Nikamuuliza swali, hebu mpe mtoto simu. Anto, umeumia? Hamna, hata sijaumia. Mbona mama mdogo hapo anasema umeumia? Akasema mimi sijaumia. Sijui mtoto alikuwa anatumia ule nini? Woga. Lakini anasema mwanao ni mbishi, lakini mwanao amepigwa. Hivi nikamuuliza swali, kapigwa na wakina nani? Mwanao amepigwa na wananzengo. Yaani maana ya nzengo si unaelewa? Yana kijiji. Kisa yaani hivi kwa maelezo mtoto ninavyomuuliza amedai hivi, baada ya kipindi kutoka hapa kukimbia, aliondoka akaenda kwa marafiki zake. Baada ya kwenda kwa marafiki zake huko anakosoma shule, usiku akaogopa kurudi. Baada ya kurudi akafanya nini? Si unaona kama hichi kibanda, kama kibanda cha yule dada pale. Kwa nje si unakuta anatengeneza vile vimeza, wanapanga nyanya, wanapanga ehe, umeshanielewa hapo.
Na hivyo hivyo.
Kumbe mtoto akawa usiku akianua nyanya, anachukua vile vibox, anatandika chini, analala chini ya uvungu wa lile limeza.
Anaenda chini chini.
Kumbe yule baba ameshafikisha zaidi ya mara ngapi? Mara tatu anaibiwa. Umenielewa? Sasa alivyomkuta yule mtoto kalala pale, baada hamuoja akaanza kufanya nini? Kupiga. Umeelewa? Sasa alivyopiga, akapiga mpaka akafikia hatua akafanya nini? Akamuumiza. Sasa ile kujitetea, sijui alivyompiga yule mtoto alivyomuumiza, mtoto kama vile akawa amefanya nini? Ameanguka. Sasa ile kujitetea asionekane ameharibu, akafungua kibanda, akachukua mabiskuti, akachukua mapipi, akamwekea mtoto wapi?
Mfukoni.
Mfukoni. Alafu akapiga mwano sasa. Maana kule tunaita yowe, akapiga nini? Mwano. Baada ya kupiga mwano, watu si ndio wakajaa. Sasa baada hata watu wafikirie yule ni mtoto, yule mwenye kibanda akasema huyu mtoto nimemkamata akiwa anaingizwa dukani, wenzio wamekimbia. Umeona uongo aliyotumia? Sasa hawa wakajua kweli yule mtoto ana nini? Ana gengi. Sasa wakampiga ili aonyeshe wenzie walipo.
Wow.
Ehe. Sasa mtoto kulingana na kile kipigo, baada ya kuonyesha wenzie akawa anataja nini? Marafiki zake anaosoma nao wapi? Shule. Sasa wakawa na anawapitisha kila mji, twende kwa marafiki zako hao mnaokujaga kuiba nao. Anagonga, wakifungua, mbona huyu anasoma na wenzie na mamake hayupo? Hamna yani wananzengo na akili zao timamu, wanaongozwa na mtu anafanya vitu vya kijinga. Baadaye ndio ikafikia mahali hawa mwingine akasemaje, yule mama pale pale tunapoishi huyo rafiki yangu. Baadaye mtoto akafikia akafanya nini? Akawapeleka mpaka tunapofanya nini? Akawa ameambia jamani, huyu mtoto sio mwizi. Huyu mtoto alikimbia hapa nyumbani. Mama yake ameenda kisiwani, kapeleka mtoto anaumwa, kaenda kwa baba yake. Ah, mama twende akatusaidia ushahidi wapi? Kituoni. Twende na nani? Na mtoto. Si ndo akawa amechukuliwa yule mama na nani? Na mwanangu. Sasa kupelekwa wapi? Kituoni. Ndo akalazwa mle sasa kituoni.
Sasa turudi nyuma kwa mumeo sasa, ili tusiwachoshe watu sana.
Umenielewa? Ehe. Si ndo hapo sasa wangeuliza kwa nini mtoto afanye vile. Baada ya mume wangu kufanya nini? Kuongea naye, akamwambia ina maana hawa watu mpaka wanafikia hatua wanampiga huyo mtoto, wenyewe wamekuwa hawafikiri kama yule ni mtoto. Yule rafiki yangu akamwambiaje, lakini jitafakari wewe, maana wewe ungelikuwa una mapenzi ya dhati kwenye familia yako, huyu mama asingeondoka akaacha hao huyu mtoto huku akaja huko mpaka mtoto hivi. Hujui unaweza ukapoteza mtoto mwingine kwa vitu vyako vya kipumbavu. Akawa.
Amekata simu. Baadaye akapiga simu. Anto, si unapajua kwa bibi yako eh? Maana huo muda sasa huyu mwetoto wengine wananisumbua huku tuliko. Umenielewa?
Mm.
Alafu yule mtoto wa mguu bado hajafanya nini? Hata ile kutembea bado hajaanza kutembea.
Mm.
Sasa je, ninamwachaje huyu mtoto?
Mm.
Ikabidi apige simu kwa yule dada. Dada, nakutumia hela, huyo mtoto umpeleke hadi wapi? Nyumbani kwa mama yake sasa.
Mm.
Naomba ukamwombee ruhusa aende wapi? Nyumbani. Nimekaa baadaye akawa ametumia yule dada hela. Lakini yule dada akasemaje? Dada, huyu mtoto mnamwagiza, lakini huyu mtoto kaumia. Yaani yule dada akawa anasisitiza mtoto kafanya nini?
Kaumia.
Kaumia. Kukuta mtoto akasema mimi sijaumia. Akamuuliza kwa bibi yako unapajua yeye? Dada akampandisha gari aende hadi kwa nani? Kwa bibi yake. Mimi nitafanya nini? Nitamkuta. Akasema sawa sawa. Sasa kule kwa bibi yake mawasiliano hamna, hana simu.
Hamna.
Sasa baada ya mtoto aende kwa bibi yake, kule kwa bibi yake, mtoto akaenda kwa nani?
Mm.
Kwa babu yake, kwa bibi wa kambo sasa, yaani kwa babu yake kiza baba yake.
Mm. Mm.
Alivyofika hapo mtoto, si anajua babu yake msimamo alionayo, akajua hivi nilimepigwa huko tena, nikifika huko nikaelezewa nilienda wapi nikatoroka hivi tena nitafanya nini? Tachapwa. Mtoto akafika pale akageuza mada. Yaani mimi babu mama na babu wamenitelekeza ndani, wakanifungia, wakakimbilia visiwani. Kwa hiyo hapa nilipo mimi nimesaidiwa na wana nini? Na wananzengo. Yaani wananchi ndo wamebomoa mlango. Si unaona babu nilivyopigwa hivi, nimepigwa yani mama na babu wamenipiga wakaacha wamenifungia ndani. Babu yake akaguna. Mama yako amekupiga? Eh. Na baba yako, baba si alikuwa kisiwani. Kwa hiyo amemwambia mama nipige anifungie ndani. Naleta fimbo niambie ukweli. Haki ya Mungu babu, mimi nakwambia. Yaani mimi mama amenipiga akanifungia ndani akaondoka na wenzangu akaenda kisiwani. Sasa yule mzee akajiuliza, huyu mama wa hawa watoto wanavyokuwaga na uchungu na wanaye, kweli leo ni wakukupiga wewe? Yaani haikumuingia akilini. Kuna shemeji yangu hatuelewanagi sana, yule niliyokuambiaga
Mm.
alikuwa anakuja hadi mahakamani yule.
Mm.
Mimi nawaambiaga huyo mwanamke hafai. Muda huo sasa kule mume wangu mimi kule simu na mimi hazipatikani. Hafai, si unaona limepiga watoto, limekimbilia visiwani. Limeenda kutafuta tu mwanaume. Hamna, mimi huyu mtoto hatuwezi tukapokea mtoto akiwa na hii hali. Je, leo akifa tuje tuonekane tumeua? Shemeji yangu akabeba mtoto mpaka kituoni. Akaenda akatoa maelezo, mimi nimepiga mtoto, nimemfungia ndani. Kwa hiyo nimekimbilia wapi? Nimekimbilia kisiwani. Babu yake akamuuliza tena, niambie ukweli, we mamako ni wa kukupiga wewe? Kweli kabisa nawaambia. Tumekaa, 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 tumekaa. Baadaye nikawa nimepatikana, nikawa nimeenda sehemu ya nini? Ya mawasiliano. Muda si muda nasikia meseji zinaanza kufanya nini? Kuingia. Naona simu ya nani? Ya shemeji, namba ya shemeji. Nikaanza kwanza na yule dada. Dada, mtoto alienda Lakini huyo mtoto wenu ameenda kaumia. Ila mimi nawaambia ila mtoto wenu ni mbishi, anaogopa tu kuwaambia, anadai babake atampiga mno. Nikamwambiaje, lakini kama ulikuwa wewe unaona anaumia, afu wewe ni kama mzazi, wewe ungempeleka tu, kuna vitu vingine nimekuachia unisimamie kama mwanamke mwenzangu. Akafika akafanya nini? Akasema mimi niliwaambia, lakini tena mume wako mimi akanipigia simu akaniambia mpandishe tu aende huko nyumbani watamtibu.
Ikabidi sasa nianze kufuatilia nini meseji zilizoingia, nikampigia shemeji, habari salama, naona leo na umenikumbuka kunipigia simu. We mwanamke mpumbavu sana, huwezi ukatoka hapo unapiga mtoto nusu ya kuua. Naona maiti iliyokuwa nyumbani pale hukulizika nayo mpaka unataka kutuongezee nyingine. Yaani kaka, nisikia kama mgongo yaani kama vile nimepata mshtuko fulani, tumbo likaanza kuuma. Maiti? Sasa kama umepiga mtoto na tuletea maiti, si ungeua ndio kakamilisha kama ulivyoleta ile nyingine? Nasema mimi umepiga mtoto na mpaka sasa hivi tuna arabi yako tunakutafuta. Mnanitafuta? Mnanitafuta nimefanya nini? Huwezi ukapiga mtoto kwanza namtafuta na kaka naye hapatikani, hapatikani. Subiria niende nikamuite ili apatikane vizuri. Akatoka hapo akampigia. Fulani nasikia mnatukanana, kisa ni nini? Huyu mke wako hana akili sana, kumbe amekuja kukutafuta wewe, anapiga mtoto mpaka anaumiza, anakimbilia kisiwani. Akamwambia hapana, hilo tatizo limetokea, huyu yuko huko ana siku nyingi, mtoto mwingine ameumia, lakini huyo mtoto ametoa maelezo sio sahihi. Kama muamini mpaka mnaenda kufungua, mnavyofanya vitu unatakiwa mwe mnafanya nini? Mnashirikisha watu. Huyo mtoto akaanza kumwelezea kama nilivyofanya nini, nilivyoelezea.
Kuelezea.
Kama muamini, pigeni simu kituoni. Kweli ile shemeji kupiga simu kituoni, kweli ile mtoto amefanya nini? Kafanya makosa kule. Sikabidi mtoto babu yake aanze kufanya nini? Akamtandika. Baada ya kumtandika ndio mtoto akaanza kusema nini? Ukweli. Nikasema Mungu wangu. Leo sasa mtoto kaka mfano ameenda vile. Akafika, yani akafariki. Hapo mimi ningechukuliwaje? Si nimeua mtoto?
Mm.
Na wakati hiyo yote ni tatizo la mwanaume, mimi mpaka kufikia naacha wanangu namfuata nani ili anisaidie kuhusu kutibu mtoto mwingine na huyu mtoto. Kwa kweli kaka, uchungu ukaniuma, nikasema hapana. Huyo mtoto alivyoanza kucheche, kukaza kaza, kufanya nini, huyo akamwambiaje baba? Baba, ninachoomba hebu kuteni mna huyo mtoto. Mimi nifanye nini? Huyu tufunge giza na huyu afunge giza, nifunge giza. Na huyu mtoto atakuwa amesha kaza kaza, aje achukue mtoto wake. Haya haya. Baba mkwe akasemaje, kama mtoto mguu bado sana, ambebe huyo mtoto aje. Mi baba mkwe wangu kwa kweli kaka, mpaka leo, hata leo haendi kaburini, hana shida kabisa na mimi.
Mm.
Aje shida sasa, mke aliyooa ndio changamoto.
Mm.
Aje kweli, nikapewa hela, nikapewa na dagaa kama debe hizi mbili tatu, moja nikaambiwa nikaliache kwao, moja tutapeleka nyumbani. Nikawa nimeondoka na wale watoto na wale wengine, tukawa tumekuja naye na hizo dagaa. Tulivyofika shuka kwa mama yake, mimi nikaondoka na zile dagaa dumu hizi, nikafika hadi pale ukweni nikakabidhi zile dumu, yeye akadai atakuja jioni. Kafika pale baba mkwe akafika akamwangalia yule huyo mtoto, akakata majani yale, yaani mtoto mguu hata kutembea ulikuwa bado. Kakata akaniambia, Mwinga, kwa nini usingekuja mpaka unafikia hatua ya kwenda huko? Maana mimi mume wangu vituko anavyovifanya babake huwa havitambui asilimia kubwa, hasikii. Baba mkwe huwa hasikii, ni kiziwi.
Mm.
Alafu cha pili huwa anamuogopa, yale mazoea mazoea ya kwenda kule kwa babake, daraja huwa ni kwa mama. Na baba mkwe huwa sapoti upumbavu hata siku hii, hata siku moja.
Mm.
Baadaye akawa amefanya nini? Kama jioni hivi saa moja akawa amekuja. Muda huo baba mkwe akakata yale majani.